Yes, as you know, tunajua today ama weekend ni siku nzuri ambazo watu wengi huwa wanaenjoy, watu wenye party huwa wanapali, watu wenye sherehe huwa wanasherehesha, watu wenye shughuli sehemu au sehemu zozote mbalimbali huwa wanafanya shughuli zao ziwe nzuri. Weekend siku zote imeandaliwa kuwa vizuri na Mungu alipanga weekend iwe ni siku nzuri ya watu wote duniani kuenjoy na kufurahi siku ambayo imepangwa na ni siku ambayo inakuwa ni nzuri kabisa. Nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification baada ya kengele kuja. Na wewe kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, nikwambie asante na Mungu akubariki. Tuendelee kusikiliza habari za Masesyo Online TV. Usitoke na usisite, na jukumu langu ni moja tu siku zote, kukuletea update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni, na sitochoka na sitosita kukuletea zote kali zinazotendi mitandaoni ya. Na today tutamuongelea mtoto wa msanii Diamond Platnumz. Tunajua Diamond Platnumz mpaka sasa ana watoto wanne, ambaye mtoto wake wa kwanza au watoto wake wawili wa kwanza kabisa amezaa na mwanadada kutoka Uganda, UK Uganda. Namuongelea Zari the Boss Lady. Tunajua Zari the Boss Lady ni mwanadada au mwanamama ambaye amezaa na nguli wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Tunajua mwanadada Zari amezaa mtoto mmoja au watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah na Nillan. Tunajua watoto wao wawili Princess Tiffah na Nillan ni watoto pendwa wa Diamond Platnumz, na tunajua Diamond Platnumz kipindi yuko na Zari alisubutu kuchepuka kutoka na mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye Hamisa Mobetto aliingilia penzi la Zari na Diamond Platnumz, lakini pamoja na yote tunakumbuka Hamisa Mobetto alipata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la D Dailan. D Dailan ni mtoto wa Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto ameonyesha kumpenda sana mtoto wake D Dailan, na hicho kinadhihirisha kwamba Diamond Platnumz wanawake wake wote wanampenda kuanzia Zari the Boss, Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ni wanawake wake ambao wanampenda kwa sababu ni msanii ambaye hajifichi na msanii ambaye yuko really na msanii ambaye anaonyesha kuwapenda wake zake wote aliozaa nao. Nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification. Usisahau kutupisha comment yako. Isha boy hapa Masesyo na wakubali.